Sikiza nikwambie, hakuna mtu yoyote ataweza kumsaidia Ganga. Ni mimi na wewe ndio tunaweza tukamsaidia Ganga. Alafu nikwambie kitu, Ganga anakupenda sana, yaani ana upendo wa dhati kwako.
Anakupenda sana Ganga.
Ondoa furaha usoni, kataa kula, kataa kila kitu. Lazima tu atakusaidia na atakubali.
Shikamoo kaka.
Umeshindwaje kupata jibu la swali nilokuuliza jana?
Ni nani aliyepaswa kuamua ule ugomvi wa juzi kuamkia jana?
Si swala baya ulilofanya.
Sasa nikwambie, kuanzia leo ndogo wangu hatakanyaga tena kwako.
Na kama lingekuwa ni jambo baya ili pia mimi ningelikataa. Nikwambia usilifanye. Lakini mimi nakwambia nakupongeza.
Sulena, kwa nini umekaa hapa saizi? Afu umekaa kinyonge sana.
Sina jibu kuhusu hilo.
Huna jibu, ina maana hujanisikia ninachokiongea au hujanielewa? Sijui ana matatizo gani wewe.
Shikamoo kaka.
Hivi Sulena, umeshindwaje kupata jibu la swali nilokuuliza jana? Sulena, ninapoongea na wewe nataka unijibu. Hivi ina maana hujanisikia au hujanielewa?
Ni nani aliyepaswa kuamua ule ugomvi wa juzi kuamkia jana?
Bwana, hebu nipe langu. Nipe langu.
Kiasi kumbe sina kunywa pombe hapa na nalipa yani.
Kwa hiyo hapo unakunywa maji?
Sasa
Hapo uko unakunywa maji, hebu nipe langu. Nipe langu najua.
mama, wewe mwanamke wewe una tabu. Hapa mimi sina hela.
Kwa hiyo unakunywa maji hayo. Hayo ni maji.
Dada, samahani, naomba tuongee kidogo, yataisha.
Mdogo wangu Sulena amekuja. Sulena mdogo wangu nampenda sana. Sulena, Sulena kweli nampenda. Wewe na mdogo wangu yule Mbiza ni walezi wangu mimi.
Wewe kivuruge. Ah, ndugu yako amekulipia. Toka. Toka ndani kwangu.
Ganga, una nini leo? Umekaa peke yako, unaonekana upo sawa kabisa eh?
Sipo sawa kabisa. Waswahili husema siri ya mtungi aijuaye kata. Pota, mimi na ndugu yangu Sulena hatupo sawa.
Ehe, zaidi
Yeye anafahamu fika kwamba ni muhimu hapa nyumbani kama baba, kama kaka. Kwa nini anafanya vitu visivyokuwa na tija?
nalifahamu hilo, ila amekiri kutoka moyoni mwake kwamba hatuweza kurudia tena, na isitoshe anakupenda sana Ganga, wewe pamoja na mdogo wako Mbiza.
Sawa, mi sina shida, ila sijapenda tabia yake aliyoifanya jana pale ba. Ni nini kile sasa eh? Na ikiwa anafahamu fika maisha ya hapa nyumbani. Amebadilika kwa kweli. Ganga yule sio Ganga yule wa mwanzo. Namshukuru Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Vipi kuhusu swala la kazi?
Natamani kweli kufanya kazi, lakini kama unavyoona hali ya mdogo wangu pale na elimu yenyewe ya darasa la 7.
Achana na fikra potofu. Hizo ni fikra potofu.
Haya, niambie mama ushauri.
Kuna kazi zinazohitaji elimu na kuna kazi hazihitaji elimu. Kazi zinazohitaji elimu ni ualimu na udaktari. Kazi ambazo hazihitaji elimu ni kutengeneza sabuni, kufinyanga udongo ufinyazi, kutengeneza vyungu na kusindika pombe. Hizo ndo zihitaji elimu. Hizo unatumia tu akili na ubunifu wako. Kuhusu hilo swala, wala lisikutie wasiwasi. Kuwa na amani, sawa mpenzi?
Haya mama ushauri, nitafanyia kazi ushauri wako.
Sawa.
Kaka, sisi ni binadamu. Kukwazana, kutofautiana kwa lugha ni jambo la kawaida. Mbona alishapita yale?
Sulena mdogo wangu, siafikiri yale, ila alishapita, ila nawaza haya sasa.
Yapi tena?
Nawaza kuhusu kipato, kipato cha kukidhi familia yetu, hasa kuhusiana na wewe na mdogo wetu Mbiza, kipato ambacho kitakidhi katika maisha yetu.
Hali halisi ndio hiyo rafiki yangu. Hata sijui nafanyaje.
Nisikize nikwambie, hakuna mtu yoyote ataweza kumsaidia Ganga. Ni mimi na wewe ndio tunaweza tukamsaidia Ganga. Alafu nikwambie kitu, Ganga anakupenda sana, yaani ana upendo wa dhati kwako. Kupitia upendo wake kwako, tunaweza kumsaidia kwa njia hii. Ondoa furaha usoni, kataa kula, kataa kila kitu. Lazima tu atakusaidia na atakubali.
Nimekuelewa rafiki yangu, nitalifanyia kazi.
Sawa.
Naomba basi na mimi kidogo jamani.
Kwa kweli sikupenda kabisa kumpeleka kwenye ile kazi, ila imefika hatua ndugu yangu imenilazimu, maana Sulena alikataa hadi kula kabisa.
Bwana Ganga, mimi nikwambie tu kwamba nikutoa wasiwasi kwanza kwa hii swala ambalo unalifikiria. Si swala baya ulilofanya. Tena unastahili kupongezwa kwa asilimia kubwa tu. Na kama lingekuwa ni jambo baya ili pia mimi ningelikataa. Nikwambia usilifanye. Lakini mimi nakwambia nakupongeza. Kwa sababu hicho ulichokifanya ni kwamba unatafuta riziki katika familia yenu. Wajua watu wengi hapa kijijini wanaamini kwamba kazi za baa ni kazi za kiuni, wanaofanya kazi za baa ni malaya, wanaofanya kazi za baa ni wale watu ambao wamelaanika. Sio mpaka hapo. Lakini nakuhakikishia kwa 100% kazi za baa ni kazi kama kazi nyingine. Tena zile kazi zetu tunasema ni kiwanda kidogo ambacho kipo katika mazingira yetu halisia. Hivi nikute tu mfano, kuna mzee mmoja yule chini, mzee nani yule mzee yule ambaye ana mashamba yake kwa chini, yule mzee nani yule?
Mzee Chedi.
Mzee Chedi yule. Yule mzee Chedi kiasi tumezaliwa tunamuona mzee Chedi, yeye kazi yake ni kugema pombe, kutengeneza pombe za kienyeji. Lakini sio mwana ana mashamba mangapi yule mzee? Lakini pombe ile ile, achana na mzee Chedi, kuna yule mama fulani, yule mama nani yule mama ambaye alikuwa pombe ambaye sasa mwanae yuko chuo kula asoma sio walimu nini kwa. Yule amesomesha watoto wake. Tangia mama yuko mdogo, anauza pombe za kienyeji, wanasomesha watoto wake na maisha yanaendelea kama kawaida. Kinachotakiwa kwenye kazi hizi ni kutuliza tu akili.
Nimekuelewa.
Zango.
Naitwa Zagweza. Na vile nikasema ni wai leo hapa kidogo angalau leo tupate vitu cha tashada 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 hapo ndani, au sio?
Salama.
Ah, vipi Suleima?
Hapana. Huyu anaitwa Suleina, mimi naitwa Malisa.
Maliza. Maliza, unajua nyinyi mnakaa pamoja. Kwa hiyo unakuta sasa majina huyu unalipeka huko, jina huko unalipeka huko, unachanganya majina, au sio?
Kaka, habari yako?
Safi, kwema.
Safi, mzima.
Umekucha. Niko mzee Zagweza hapa.
Baba mimi mzee mimi.
Au ushazeeka unajua?
Ah, acha hizo ndugu yangu. Wewe ili jua tuna hizi shida shida. Mimi bado mtoto mdogo, bado mchanga mimi.
Eh?
Ah, kukomaa kupo, kukomaa si kawaida, lakini bado mimi mdogo. Usiniite mzee. Bwana mimi sio mzee bwana. Mimi Zagoza bado handsome, kijana mdogo. Haya. Ah, andaa vitu kwa eh. Ah, naona nikashainuka huyo.
Amna, huyu bwana huyu. Tatizo lake nalijua. Huyu bwana simu.
Simu?
Anapenda simu kweli kweli. Yaani ukishampa simu hapa atakuwa na amani. Utaona tu mwenyewe.
Ah, hiyo simu anajua kuitumia.
Ashike.
Sasa simu sasa tayaribu, mbona namba simu hiyo sasa tayaribu hiyo?
Hii simu bwana toka marehemu baba fariki. Yaani huyu bwana alivacha hiyo simu. Ukimpa simu anaitumia na anapiga picha huyo.
Wewe.
Tena shangaa hapa akatupiga picha basi hata usijue.
Anapiga picha huyu.
Anapiga picha.
Wewe. Wacha usidanganye, anapiga picha huyu. Ala, ananipiga picha. Nimeweka pause. Twende. Ala. Ingine. Ah, unoma huyu.
Mbona mapema leo shoga yangu? Ni vipi?
Melissa, imetulazimu leo tufunge baa mapema. Pale jirani kuna msiba.
Ina maana siku yako leo imeenda bure?
Hapana, kwa kweli mahesabu yangu yako pale pale. Kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Pambana Suleina. Najua nia ya kufanya kazi unayo, ila ongeza jitihada kidogo. Haki ya Mungu vile. Usipofika niko pale, niite Mungu.
Ila Melissa, eti niko pale jamani.
Pambana pambana, da Suleina pambana. Pambana pambana, mtoto wa kike pambana.
Pambana pambana, mtoto wa kike pambana.
Pambana pambana.
Hapa zile mamangu. Mata mzigo. Weka huyo mpe. Huyo mpe. Na hapa weka moja au? Nimeweka moja hapa. Angalia mzigo usije ukaibiwa mama.
Nyama nyama.
Oya wewe dada.
Naweka lahani mboga.
Sasa hii tunaipiga cha.
Hii tuichome basi.
Naweka lahani. Sasa ni maji kaka, kufa paja.
Haina shida. Kama vipi tuongezee nyingine?
Oya.
Sam, baada ya huduma hii sitaki chochote kutoka kwako.
Sulena, hapa sio mahala pake. Ningekuomba ukitoka kazini tuonane ili tuongee.
Nimesema sitaki chochote kutoka kwako.
Hii naongeza nyingine na kunywa.
Wewe lete hata 10 hapa.
Unazimua, unalewa.
Unasema unalewa wewe.
Na kunywa haraka haraka kwa sababu.
Kuna vigego si.
Sulena, Sulena, nisubiri basi. Sulena, naomba unisikilize.
Sam, wewe ni mwanaume wa kwanza hapa kijijini. Sijawahi kuwa na mwanaume yoyote hapa. Kwa nini umenidanganya? Na umenifikisha mpaka nilipo hivi sasa hivi. Sam, nimesema sitaki.
Sulena, unajua fika kwamba mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako. Alafu nikwambie kitu kimoja, usisahau binadamu wameumbwa kuongea. Wache waongee. Jua wanataka kutugombanisha tu, yaani wanataka sisi tuachane, wao wawe na amani.
Sam, narudia tena, nimesema sitaki.
Unajifanya muuzaji bora wa baa hapa kijijini. Sisi wenzako tulianza kabla yako. Na Samu ni mume wangu mimi na si mume wako. Na ukome kumfuatilia. Mshenzi wewe.
Mshenzi mwenyewe. Hebu niache.
Wewe nitakukomesha. Mimi ndio Munira. Nitakukomesha. Mimi ndio Munira.
Sulena, una nini? Mbona uko hivyo? Na nguo imechanika. Ninapokuuliza nataka unijibu. Nini kimetokea huko kazini?
Hapana kaka, sio kazini.
Kama sio kazini wapi?
Munira.
Munira?
Bila shaka hauko sawa Sulaina. Usitake kunifungulia ukurasa mpya. Je, linahusiana na kazi? Ila
Chanzo cha haya yote ni Chita.
Chita
Ndiyo.
linahusiana na mapenzi eh? Eti eh?
Ila yeye ndo amenilazimisha, lakini.
Oh, Pocha, mambo?
Safi Malisa, hivi bado hujarudi chuo?
Bado ila niko karibu na kumaliza likizo yangu. Wiki ijayo mimi natarajiwa kuondoka.
Sawa, mimi nikutakie masomo mema huko uendapo, maana hujamaliza chuo tu tunaona matunda yako hapa kijijini. Je, ukimaliza?
Asante.
Hongera pia. Hivi ulitumia njia gani kumfanya Ganga aache pombe?
Haikuwa kazi rahisi. Kaka Ganga. Kaka Ganga. Samahani, nilikuwa nakuomba mara moja pale maongezi na wewe. Kaka, nimekuita kwa masuala machache tu kuhusu pombe.
Ndio.
Kwa nini unapenda kunywa pombe? Unajua madhara ya pombe? Na katika maisha ukiwa unatumia sana vilevi, huwezi kupiga hatua katika maisha. Na nimekuitia hapa kukuambia tu vizuri kama ndugu yako, kutokana wazazi wetu waliishi kama ndugu. Pombe acha kaka. Familia yako yote inakutegemea wewe. Sulaina, Mbiza, wote wanakutegemea wewe. Wamtizame nani? Mimi binafsi sipendi nikukuona ukinywa pombe. Nakwambia tu kama kaka yangu. Wazazi wetu waliishi kama ndugu.
Hebu badilika basi. Badilika, utapotea na utapoteza future yote ya maisha yako. Kwa ushauri wangu tu na kuomba, tafadhali, tafadhali sana, pombe naomba uachane nazo. Sawa kaka?
Sawa, nimekuelewa. We mshauri nafsa, njoo hapa mbavu. Yaani wewe unanishauri mimi kuhusu maisha yangu. Wewe ni nani wewe? Unishauri mimi? Mbavu. Mimi maisha yangu haingiliwi na mtu yoyote. Mimi ndio ganga. Na ganga maisha yangu kolea dogo zangu Miza na Sulena. Mbavu. Mama yangu, wewe ndio nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu, hata kuniingilia. Mbavu. Mama yangu, wewe ndio nguzo maishani mwangu.
Sawa dadangu, nakubali sana sister yangu. Sasa huko wapi unaenda?
Ah, huku ninafundisha fundisha watoto tuition. Si unajua likizo hii lazima niwape mawili matatu.
Ndio. Sawa sister yangu, pamoja sana. Haya.
Pole sana Suleina.
Malisa, asante, ila tushazoea wenzio.
Sulena, mi sitaki nikuone ukifanya hivi. Nataka nikuone ukiwa unafanya kazi.
Ehe, tusimamie hapo hapo kwenye kazi. Unajua haikuwa kazi rahisi kunielewa mpaka nilipogoma kula ndo aliponielewa.
We, ganga huyu huyu namjua mimi.
Ndo huyo huyo kakake na Sorena.
Ilikuwa hapa kazi tu na sasa kazi iendelee. Kazi ipo kweli.
Yaani nishamzoea lakini.
Ni kaka yako atafanya nini?
Malisa rafiki yangu, najua nimekosea na kwa hili siwezi kusema chochote. Naomba unisamehe, sitorudia tena.
Sikia Suleina, kumbuka unapotoka na unapokwenda usijisaulishe. Ganga peke yake bila wewe hawezi kwenda. Tumeshamaliza haya, tugange yajayo. Sawa?
Sikia, narudia tena. Sitaki uniharibie kazi. Utafanya kile ninachokitaka mimi hapa. Kama huwezi uondoke. Kwani huyo mteja akikushika makalio, akikushika maziwa anaondoka navyo? Eh? Wewe unajua hawa wateja wanavyokuja hivi ndio mimi ninachopata hela nikulipe wewe hapo. Au ulikuwa unataka mimi niende nikajiuze huko? Sasa utafanya kile ninachokitaka mimi. Kama huwezi uondoke. Umenisikia?
Sawa dada, nimekuelewa.
Nenda kafanye kazi huko.
Sikia mwanamke, usichukulie poa kivyo. Mimi siko poa poa kivyo. Ndugu yangu hakuja hapa kufanya kazi ya uhuni wala ya umalaya. Ndugu yangu hakuja hapa kushika makalio hapa na matiti. Ndio lako unafanya kazi inaonekana kama ngumu. Hii kazi ni kazi yenye maana kama kazi nyingine tu. Watu wanasomesha watoto wao na mji wao wanalea kutokana na kazi hii. Sasa nikwambie, kuanzia leo ndugu yangu hatakanyaga tena ofisini kwako.
Kaka bure wewe. Ha!
Ziliwaleta shida zenu hapa. Sijamfuata mtu kwenda kumbebezaje kufanya kazi. Nongo tu zilizowajaa. Hii ni kama siti ya daladala. Akishuka mwingine mwingine anapanda. Upo na nitatafuta msichana mwingine, wala msinibabaishe. Mambwa nyinyi.
Ina maana Ganga ndo ameamua kukuachisha kazi.
Ndiyo Melissa, na hataki kabisa nifanye kazi, labda nijiajiri mwenyewe.
Mbali na mapungufu alionayo Ganga, wakati mwingine anaweza kufanya maamuzi magumu ambayo ni maslahi kwako. Tena kwenye swala la kulinda heshima na utu wako, anastahili pongezi kwa kweli.
Ni kweli Melissa, na namshukuru Mungu.
Sawa.
Vipi lakini mambo mengine?
Fresh tu, tuko pamoja.
Oh, Ganga.
Ah, bwana Pota vipi?
Ah, Ganga niambie.
Fresh inakuwaje?
Safi.
Ah, fresh naona mtoka mzee.
Ah, samani kidogo. Unajua kwa mtu mwenye akili finyu na asiona mbali anaweza kulaumu jinsi ulivyomwachisha kazi Sulena. Ila kwa upande wangu mimi nakupongeza sana tokana umeangalia maslahi ya mbele ya Sulena, japokuwa kwa macho vigumu kuona.
Nashukuru sana Pota.
Ndio.
Ila mimi nimeangalia mbali, nilichokiona mtafutie kazi nyingine. Na pia napendelea ni bora ajiajiri mwenyewe.
Sawa, mimi niko pamoja na wewe.
Fresh mwanangu basi.
Ah, sawa.
Poa poa. Haina noma, baadaye basi. Wazee kwema hapa?
Ah, bwana Ganga.
Kwema mzee wangu shemo.
Baba ujambo?
Ah, mwenyekiti.
Ah, niambie bwana Ganga.
Afya hapo nani kafungwa hapo?
Ah, huyu Simba nimemtandika huyu. Huyu jamaa hana lolote kabisa huyu.
Mwanangu huyu ana nyimbo huyu, mtoto mdogo tu hapa.
Jamaa kafungwa. Sasa Segoma bwana, mwafungaji nyinyi bwana, watu wakubwa nyinyi bwana. Jamani mimi nina bidhaa jamani hapa.
Tupe bei bwana, tupe bei.
Hebu cheki. Swala 5,000.
Ah, mwanangu mtoko huu wa mwaka mpya huu.
5,000 mzee.
Kuna hii hapa 3,000.
Chukua 3,000 mzee. Chukua 3,000, bariki 3,000.
3,000 mwenyekiti.
Bariki 3,000 mzee, unajua tena kipindi hichi wewe.
Ah, poa poa poa.
Hii hapa bwana.
Haya bwana, fresh. Shukrani. Bwana poa. Mzee wangu wewe bwana.
Haya haya, wenda salama.
Poa poa.
Ah. Alikuwa mlevi huyu kijana jala la la la. Anaenda alafu anauza mitumba.
Tatu hapa, tatu hii fresh.
Si amebadilika kweli kweli. Ah, ana kofia nzuri. Analala bawi bwana. Bwana, vijana wanabadilika, Mwenyezi Mungu amebadilisha yule kijana.
Aha, Ganga.
Niambie za kwanza.
Safi, inakuwaje?
Ah, fresh mwanangu, mbona naenda?
Safi, mchakato.
Bwana kisa asubuhi mwanangu.
Ah, sasa tena porini huko.
Wanafanya nini?
Ndio nalifuata hivi ndugu yangu. Haya, niambie.
Sasa bwana ndugu yangu nimekuja. Bwana mimi nilichokiona hapa ni bwana mtafutie shughuli nyingine afanye. Kwa maana anahitaji awe huru na mwenye amani.
Hilo jambo ni jambo zuri sana. Na kwa ishara hii inaonyesha jinsi gani una upendo sana na ndugu zako. Mimi nikusifie kwa jambo hilo. Lakini pia nikuulize swali moja. Ni shilingi ngapi unaitaka kwa ajili ya kukamilisha jambo lako lote?
Ah, bwana Ganga rafiki yangu bwana ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi shida yangu bwana ni 11,000 tu ndugu yangu.
Sasa mimi kama Zagweza, mimi nakupata shilingi 5,000 tu ndugu yangu. Huo ndio mchango wangu. Na sitaki urudishe chochote wala nisiuweke kitu chochote, hapana. Mimi nakusaidia wewe kama ndugu yangu. Kwa sababu mimi na wewe ni kama ndugu. Umeelewa vizuri bwana? Likupata wewe ndio limenipata mimi. Na linalopata mimi limelikupata wewe. Kwa kama tumepeana peana tu hapa.
Ndugu yangu bwana, mimi nashukuru sana.
Haina shida, Na pia ndugu yangu wajua?
mimi nashukuru sana. Ndio.
Hili swala ndugu yangu wewe unaoishi nalo hapa ni maisha magumu sana. Somba kapo eh? Kwa sababu gani? Ukiangalia jinsi unavyomlea mdogo wako, hajui kuongea na ni mlemavu. Kwa mtu mwingine hawezi kuishi naye. Wangapi tunaona walemavu ameachiwa chuo kwaenda kuombaomba. Sio kama ana familia, wana familia wale. Lakini unaishi na ndugu yako unapambana naye.
Na hata hivyo navyo wewe umetoka umetafuta shilingi 2-3 na mdogo wako mwingine ametoka umetafuta shilingi 2-3, mkizileta pamoja zile shilingi 2-3 zile mnakuwa mmepata hela za nini za kutumia katika maisha yenu. Mimi nadhani jambo sio jambo baya. Wacha mimi niingie ndani sababu hela zangu nazificha chini pale nikafukue nikupe Acha kidogo bwana.
kwenye mto. Wewe ndo zamani wewe bwana. Ah, haya bwana.
Leo nina furaha sana na hii milio ya ndege na wewe uko hapa.
Na hichi kiwanja kikubwa.
Ya, nimecheza sana mpira hapa. Kipindi hicho hapa kijijini bila mimi watu hawachezi.
Uongo.
Sasa hutaki kuamini? Yaani nikikaa sasa hapo staff apiti mtu. Ikiwekwa 11 pasi na goli.
We.
Chapo haraka hiyo.
Haya bana.
Sulena, wewe ni mwanamke wangu. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Yaani sitegemei kama ipo siku tutatengana. Si unajua? Ndio. Kitu kingine, kesho naweza kwenda mjini. Nikienda mjini nikirudi, Sulena, sitohitaji ufanye shughuli yoyote. Biashara zako zile sizihitaji. Wewe ni mke wa Samu, unahitajika utulie.
Sam, wewe unahisi uko sahihi kuhusiana na hilo jambo? Hivi mimi nikiacha ile biashara tunaishije pale nyumbani? Na wewe mwenyewe unajua fika maisha ya pale nyumbani. Nitamwacha kaka peke yake kweli? Maisha ni kusaidiana. Wewe unatafuta na mimi natafuta.
Najua kila kitu. Najua. Lakini kwamba Samu ni mtu mkubwa hapa kijijini. Na unajua kwamba mimi niko tofauti na vijana wengine.
Sawa, lakini ndo unioe.
Hiyo shida itakuwa hivi suni.
Sasa wewe unaniambia tu hapo unanidanganya danganya ili niache. Nikishaacha kufanya kazi unaniacha.
Wewe tena mimi nisikuoe wewe.
Nioe, nioe.
Naanzaje? Nakuoa.
Nimeamua kufanya hivyo mdogo wangu. Lengo ni kuhakikisha uko salama na unafanya biashara.
Lakini kaka, si kwa kuuza nguo na viatu. Ungenishirikisha basi mimi. Huoni kama umejirudisha nyuma?
Samahani kuhusu hili mdogo wangu, lakini lengo ni kutaka kuona upo sawa na unafanya biashara. Na fedha nilizouzia hizi hapa.
Asante kakaangu.
Sawa.
Alafu kaka, jana Mbiza hakuwa sawa hata kidogo yani.
Biza mimi namfahamu vizuri. Biza tatizo lake limezwa na simu tu. Yaani ukishampa simu tatizo limekwisha. Na ndio maana hata wakati mwingine mimi nikiondoka sipendi kutembea na simu yangu, huwa namwachiaga ili ajisikie amani.
Sawa, ila mimi aliniogopesha.
Hujamzoea tu.
Suleina, tayari lengo la kaka yako limeshatimia.
Abe.
Upambane kwenye biashara, uhakikishe biashara inasimama. Na natamani nikisharudi kutoka chuo nije nikukute huko juu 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 zaidi.
Malisa, juu gani hiyo unaoisemea jamani?
Biashara hiyo imeendelea na ndio ninachomaanisha.
Kiukweli Malisa, ni kuondoe shaka. Kwanza nashukuru sana, yaani umekuwa mtu wa tofauti sana kwangu. Nashukuru Malisa. Na ondoa shaka kuhusiana na hii biashara. Yaani unaweza ukakuta hata nimefungua genge hilo.
Sema insha Allah.
Insha Allah.
Nahitaji nyanya.
Mama hujambo?
Jambo mama, shikamoo.
Mama, naomba uniazime nazi mbili, nyanya mbili na fungu moja ya nyanya chungu.
Mama, hivi kweli?
Hujanilipa hela ya juzi, ya jana. Kamtaji kenye kama unavyokaona hivi mamaangu. Kweli? Nije nikukopeshe na leo tena?
Nitakulipa mama. Hali mbaya. Ile deni yako nalo nidai la juzi na jana nitakulipa kesho, hali mbaya mama.
Mama, biashara yenyewe ni hii pangu pakavu, na wewe unataka kukopa. Unataka kuendeleza biashara au unataka kuua biashara? Juzi umekopa, jana umekopa, na leo pia unataka kukopa. Sio vizuri hivyo. Lipa deni ili ukopeshe chingine.
Mama, sijaongea na wewe. Sijakwambia wewe, nimemwambia huyu dada hapa dukani. Kwa hiyo ukome kwa taarifa. Yaani ukome mwanzo mwisho. Hivi unanijua vizuri mimi? Yaani unanijua vizuri. Hii uliza kijiji kizima cha Segoma hivi mimi ni nani? Sasa kwa taarifa yako ninakwambia mimi nitakuonyesha kama hunijui. Alafu ole wako. Yaani mwanao ni mdahe, nitakuonyesha wewe. Nitakumwaga mavi mimi.
Rafiki yangu, tutafika kweli?
We, tutafika. Pambana, pambana kama mwanamke. Na usipofika, niko pale.
Unanisubiri.
Niambie, biashara inaendaje?
Ndugu wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Unajua mzigo wangu umeisha wote, alafu inanibidi niende mjini kesho kutwa, nikachukue mzigo. Sasa nataka nikupe majukumu, nataka umfuatilie kila mmoja akupe pesa zangu. Nadhani kuna daftari pale, utaangalia nani na nani, na uhakikishe unachukua hela zote. Umeelewa?
Nimekuelewa kaka, hamna shida kwa hiyo.
Sawa, mimi nakuamini wewe.
Mimi tena?
Sasa kuna kitu kimoja,
Kitu gani?
hichi kitu kinaniumiza sana, ni kuhusu wifi yako Sulena. Unajua mimi na Sulena hatuongei, tuko tofauti, na pale anapofanyia kazi kwenye biashara zake ameacha, simuoni, yani sijui hata anafanya nini, sijui yuko wapi.
Mimi najua alipo na nafanya biashara,
Sawa, nakuamini sana.
ila kakangu umezidi sana. Ah, mara Sulena, mara Munira, hata sielewi sasa.
Tuache hayo mdogo wangu. Tuangalie swala moja, naweza kumpata Sulena? Nimekuita hapa kwa kitu kimoja tu. Samahani kwa yote yaliyotokea, samahani sana. Unajua wewe ni msichana mzuri, na labda nikwambie kitu kimoja, wewe ndio mwanamke ambaye upo moyoni mwangu. Munira ni mpita njia tu, ni mpita njia tu. Najua pia ungeanza kumfikiria hapa. Nakupenda sana.
Sam, nitaamini vipi mimi? Na unajua fika kwamba mimi sipendi kabisa matatizo.
Haya yote ni makosa yangu, lakini amini hivyo. Kama ni ndoa ninaweza kukuoa muda tu kidogo.
Sam, basi acha mimi niwahi biashara.
Si tunaingia ndani kidogo tu,
Biashara ya watu lakini unaelewa.
kuna zawadi nataka nikupe,
Zawadi gani?
kwa hiyo nikupe hapa.
Sawa, ili niwahi.
Sawa. Fumba macho basi, fumba. Fumba bwana, fumba, fumba.
Oh. Safi Ganga, kwema?
Fresh.
Ah, niambie.
Ah, sasa ndugu yangu ni bora nimekuona. Bwana, huu mguu kwa kwako.
Vipi kwema lakini?
Ah, ndugu yangu kwema, ila sio sana. Bwana mdogo wangu simuone toka jana. Jana alivyoondoka hajarudi tena.
He, itakuwa ameenda wapi?
Hata sijui. Yaani sijui kabisa. Kwa sababu jana mara mwisho tulivyoachana yeye kwenda kwa biashara zake. Sasa toka asubuhi, yaani mpaka muda huu sijamuona.
Sasa ungejaribu kumuulizia labda ukaenda kwa kina Malisa, labda uende kae kukule.
Ndugu yangu Poda, yaani unavyoniona hapa paka nimechoka. Mdogo wangu kaenda wapi?
Pole sana ndugu yangu. Ila wewe rudi nyumbani. Mimi kwa vile kuwa nashuka huku chini bondeni, acha mimi nirudi niende nikamwangalia kwa kina Zagwenza, uende kae huko kina Zagwenza ndugu yangu.
Kina Zagwenza eh?
Eh.
Labda. Basi poa.
Sawa ndugu yangu, haina shida.
I said, basi tuwasiliane ukimuona fast.
Sawa, tajulishana.
Sam, asante sana Sam. Asante kwa ulichonifanyia. Sawa, siwezi kukulaumu wewe. Nalaumu nafsi yangu kuanzisha mapenzi na wewe mtu usiokuwa sahihi kwangu.
Sulena, samahani.
Mimi Sam amenieleza kila kitu. Vipi, alikupiga?
Ndiyo alinipiga.
Unapafahamu anapoishi?
Ndiyo napafahamu anapoishi nyumbani kwake.
Okay, poa, imeisha hiyo.
Sawa.
Mungu wangu.
Kuna mshikaji fulani hivi, kuna mchongo kautoa hapo, amenisoma.
Nani tena?
Kuna boya mmoja hapa kijijini amezingua. Sema nikaona nini mchongo mimi nisiweze kufanya peke yangu kutokana na nyinyi majanja mupo nini.
Sawa sawa.
Nikaona kwamba nisiwatupe kwamba huo mchongo tushirikia tupate mchairo nini, siwajua?
Sio tushirikiane. Sawa sawa kabisa.
Kwamba ile tupate kwenda sawa, ama mtazingua.
Ah, tuwezi kuzingua.
Itakuwa yechu au sio?
Ndio ndio.
Mimi nakubali. Si yechu.
Chenyewe.
Ama mtachomoa.
Hapana.
Nakubali namna hiyo.
Pambana.
Hapa kazi kazi, haina kumbwanda.
Fumba macho basi. Fumba. Ah, fumba bwana. Fumba. Fumba.
Kaka, kaka, kaka! Marisa.
Wewe una shida gani? Wewe una nini? Una shida gani wewe?
Kaka yangu Ganga pamoja na Marisa.
Wewe macho nini wewe? Ala! Tume. Wewe subiri kwa nini?
Ganga. Apata nini Ganga?
Una lipi la kujitia jua hili? Una lipi la kujitia jua hili? Huyu ni nani? Sio wewe huyu. Sio wewe. Sasa nakupa dakika moja tu. Umrudishe kama alivyokuwa yule. Mrudishe. Ah, ondoka. Ondoka! Nenda zako hapa. Mchawi mkubwa wewe. Shetani wewe.
Kwa nini umefanya kama hivyo?
Sio mimi.
Sio wewe. Ni nani wakati ushahidi wote upo kwenye simu hapa? Unasema ni nani kama sio wewe? Unasema ni nani kama sio wewe? Nani?
Samu ndo amenituma hii kazi.
Sam? Ah! Hivi kwa nini umetuingia katika maisha yetu nini? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Nitakuua wewe. Nitakuua wewe. Nitakuua.